Wala hakuna tatizo lolote.
Tatizo lolote ya
Huyo ni Abdul Latif Ali Yasini, rais wa shirikisho la soka pale visiwani Zanzibar, ambaye anamaliza muhula wake wa kwanza. Ameeleza hapo, amekata mzizi wa fitina, tumetosheka kama ni kweli watu wanalipa na ni utaratibu ambao wamekubaliana wao ZFF na TFF.
Na hapa ndio changamoto inapokuja. Unaanza kuweka nafikiri ndio ugumu unapokuja kwenye maeneo mbalimbali. Unajua zamani kidogo, miaka ya nyuma kidogo, kulikuwa kuna ligi ya Muungano ambayo ilikuwa inajumuisha timu zote za Tanzania yote kwa maana ya Bara na visiwani.
Ndio. bara na visiwani.
Lakini kwa jinsi hali inavyokwenda ndio hii changamoto sasa inaanza kuonekana kama kuna watu tofauti. Yaani inaanza kuonekana kama Zanzibar ni sehemu tofauti kabisa na bara. Sasa kama mchezaji ambaye ni Mtanzania ambaye ana vitambulisho vyote kama ambavyo yuko navyo mtu ambaye yupo Kigoma, kama ambaye yuko navyo mtu ambaye yuko Mwanza, yuko Shinyanga, mambo sijui ya NIDA, sijui ana passport yake, sijui
Kule wana Zanzibar mkazi.
Sawa.
Sisi ndo tuna NIDA huko.
Yes, kwa maana ya majina, lakini uhalisia ni ule ule, si ndio?
Ndio.
Sasa kama Mtanzania huyo kwa ujumla anapata vitu vyote vya msingi kama Mtanzania akienda sehemu yoyote, kwa nini akitoka kule kuja kuonyesha kipaji chake sehemu hii hapa anatakiwa tena alipe? Yaani hizi ni changamoto ambazo zinapaswa kuzingatiwa. Yaani inaanza kuwa sasa kama unamlipia mchezaji kutoka nje ya Tanzania, hata kama ni 2,000, lakini tayari hiyo ni kama sehemu nasema ni kama kibali chake cha kuja kufanya kazi kwenye sehemu nyingine,
taifa moja,
wakati ni taifa moja. Hata kama ingekuwa hicho kiasi ni 100,000, ingekuwa ni 50,000, bado kuna watu pia wanashindwa kusajiliwa kwa ajili ya kiasi hicho kidogo kinacholipwa. Lakini pia huo ni utaratibu ambao mimi naamini pengine ZFF na TFF wamekosa vyanzo vya mapato. Sasa wanajaribu kuforce ili wapate vyanzo mbalimbali vya mapato. Moja kati ya chanzo hicho ndio hichi, mchezaji anahama kutoka sehemu moja kuja huku bara, anatoka visiwani, anapaswa alipe fee. Sasa tujiulize, hii ni fee ya nini?
92.7 Jambo.